Kwa nguvu zao zote. Palipohitajika silaha walitumia silaha, pakuua wameua, wakaua watu wengi sana, kwa sababu wameamini tu dini ya Muhammad. Wakawadhuru watu kwenye nafsi zao, kwenye mali zao, wengine wakawatia hasara, wakawachomea mashamba yao, mifugo yao, majumba yao, mengi wakafanya. Mwisho walipoona hawamuwezi Muhammad, kila wanachokifanya ndo kwanza anapata watu, wakawa wanamuapiza, wanamuombea kufa. Wanasema natarabasu bihi raibal manun, tumstamilie, hana muda mrefu huyu, siku mbili hizi hizi atakufa, tutamtega, tutampata tu. Wao walikuwa wanamsubiria afe. Tatizo ni Muhammad. Hawa watu wetu wenyewe tunao siku nyingi, tunaweza kuwadhibiti, lakini huyu mtu kampeni yake ni ya hali ya juu, akisema na mtu kamchukua. Kwa hiyo tukimuua Muhammad au akafa Muhammad, waliobakia tutawadhibiti, watabaki tu kwenye utaratibu, lazima wataheshimu utaratibu wa nchi. Kwa hiyo walikuwa wanamsubiria Muhammad afe, na wanaomfuata watakaokuwa wakaidi watateketea. Lugha iliyotumika, qul araaitum in ahlakani Allahu wa man ma'iya, munaonaje ikiwa Allah ataniangamiza mimi? Potelea mbali mie, siku zangu ziwe fupi, nifilie mbali, nshakufa, na hao walio pamoja na mimi nao wafe wote, mbakie nyie na ukafiri wenu. Ninachokuelezeni cha haki, aliyenituma ndo aliyewaumba nyie wenyewe, anayokuelezeni kwa ajili ya manufaa yenu nyinyi. We utang'ang'ania Yesu Mungu, Yesu Mungu mpaka siku ya Yesu kuja kukataa, mie siye jamani, mie siye. We uko wapi wakati huo? Unaenda motoni hivi hivi kwa sababu ya starehe ya miaka yako michache ya duniani. Ukweli ukaukatae kwa kulinda maslahi, pesa tu na chakula bora. Akili hii. We unaambiwa maisha hapa duniani madogo tu ya miaka michache, huko kuna maisha hayana mwisho. Tafuta maisha ya raha yasiyo na mwisho. Kwa kipindi hiki we unalewa raha ya hapa, bia na kitimoto, ikakutoa imani, ukatae ukweli. Sasa ndo Mtume akaambiwa aseme hivyo. Nyie watu namna gani? Lakini qul, Muhammad, hebu waambie, araaitum, wanaambiwa watu wa Maka wenye kuabudu masanamu. Na hiyo kauli ina apply kwa wanaopinga haki wote popote pale. Nyinyi kwani mnaosema sisi tutakufa, na wanajitahidi kuua, itokezee sababu ndogo tu wataua mpaka msikitini, halafu wanajisifu tumewaangamiza mashetani hawa. Yaani watu wako kwa Mungu ndo wanaambiwa mashetani, sijui wao watakuwa nani. Wale watu walio kwenye batil wanawaita wenye haki ndo mashetani. Sasa wao sijui, sisi tukiwa mashetani wao sijui watakuwa nani. Ukweli upo kwamba ulimwengu una mwenyewe Mungu mmoja. Wao wanakataa kauli ya kuwa Mungu ni mmoja, watatu kwao. Ina maana ndo watashinda kwa sababu waungu wao wengi, watu si mmoja watamshinda. Kioja inakuwa tena aibu kwa binadamu aliopewa akili yake timamu, mambo mengine kufanya. Sasa kama wao watakusubirieni nyie mufe, waambieni hivi, araaitum in ahlakani Allahu wa man maiya, munaonaje kwani jitihada zenu zote na dua zenu zote za kuwapiza sisi tufe, Mungu akubali dua yenu atuangamize sisi, mimi na wanaonifuata, tufe, mubakie nyie na dunia yenu na starehe zenu. Faman yujiru lkafirina min adhabin alim, atakayewaokoa makafiri hiyo siku ya kiyama wasiende kwenye adhabu yenye machungu nani? Maana huyo Mungu mwenyewe ndo mnamkataa. Yeye siku hiyo ndo hakimu. Hichi cha kuwakomboa nyinyi hapa kakuleteeni ndo mnakikataa. Hasa sie tuliokuleteeni hichi kitu cha kukupeni maisha, mnasema tuangamie. Sisi na tuangamie na kitu chetu. Atakaye kuokoeni nyinyi ni nani na adhabu ya Mungu siku ya